Baada ya uamuzi kusubiriwa kwa juma moja, hakimu mkuu wa Nairobi Waweru Kiarie alitoa hukumu. Hukumu ya maisha kwa raia wawili wa Iran, Ahmad Mohammed na Sayed Mousavi, waliopatikana na makosa matatu:
He has three children in Iran.
kumiliki vilipuzi vyenye kilo 15 kinyume cha sheria, kupanga kushambulia taifa na hatimaye kuwa humu nchini kinyume cha sheria. Wawili hao waliwasili nchini mwezi Juni mwaka uliopita na kusafiri Mombasa kuchukua vilipuzi hivyo hatari walipokamatwa juma moja baadaye jijini Nairobi. Maofisa walipata vilipuzi hivyo vimefichwa kwenye uwanja wa gofu mjini Mombasa. Hakimu alielezea kuwa vilipuzi hivyo vingetumiwa kusababisha uharibifu mkubwa. Hakimu huyo alisema aliamua hivyo kutokana na kilio cha waathiriwa mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakifanyika.
329. I'm quite
Mawakili wa upande wa utetezi walidai kuwa wawili hao walihojiwa na maafisa wa usalama wa Israeli walipokuwa kizuizini. Mahakama ilisema kuwa wawili hao walikuwa na uhusiano na mtandao wa kigaidi uliokuwa ukipanga kufanya mashambulizi jijini Nairobi na Mombasa. Balozi wa Iran humu nchini Malik Hussein Givzad alisema kuwa ataheshimu uamuzi wa mahakama. Kwa mujibu wa balozi huyo, kesi ya wawili hao inashinikizwa na mataifa ya magharibi ambayo huenda yanakerwa na uhusiano kati ya Kenya na Iran. Aidha, balozi huyo amenukuliwa akisema kuwa taifa la Iran haliungi mkono mashambulizi ya kigaidi. Balozi huyo awali alinukuliwa akisema kuwa taifa lake litawasaidia kukata rufaa. Kenya imekuwa ikikabiliwa na misururu ya mashambulizi kutoka kwa makundi ya kigaidi tangu itume wanajeshi wake nchini Somalia kukabiliana na kundi haramu la Al-Shabaab. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.